Mguu kifundo ni nini?
Kwa maneno ya Kiswahili tunaweza tukasema huu ni aina ya ulemavu unaotokana na matatizo ya mifupa na misuli ya sehemu ya kuanzia kwenye nyayo mpaka sehemu ya juu kidogo ya mguu ambao mtoto anazaliwa nao. Mtoto yote duniani anaweza akazaliwa na aina hii ya ulemavu ambao tunaita congenital deformity.
Ndiyo.
Yeah. Na mara nyingi huweza kutokea miguu yote miwili kwa 50%, takwimu zinaonyesha hivyo, au akapata mguu mmoja. Kwa hiyo tutaenda kuwaelezea jinsi gani mtu anaweza, kwa mama ambaye hajasomea lakini anaweza kaona akasema huu ni mguu kifundo.
Okay.
Yeah.
Tuendelee moja kwa moja.
Haya. Katika kuweza kugundua mguu kifundo ukoje. Mguu kifundo kwa mguu wa kawaida ukiona unakuwa umenyoka, uko vizuri, unyayo uko vizuri, lakini kwa mtoto ambaye amezaliwa na mguu kifundo anakuwa na shida sehemu tatu: sehemu ya mbele ya mguu na sehemu ya uvungu na sehemu ya kisigino. Hizi zinakuwa zina hitilafu. Sehemu ya mbele mguu unakuwa umeingia ndani, sehemu ya uvungu kidogo kunakuwa kuna hitilafu ya kuongezeka kwa ile tunaita curvature ambayo tunasema ni kama mwinuko, na sehemu ya nyuma kisigino kinakuwa kimeingia ndani. Kwa hiyo mguu wote unakuwa unaangalia ndani baada ya kuwa katika hali ya ulalo ya kawaida. Yes, kwa hiyo kwa mama yoyote ambaye au mkunga yoyote ambaye akiangalia huu mguu kwa hivi nilivyoelezea, ana uwezo akauona akasema huu mguu sio wa kawaida. Anaweza akasema mtoto ana matege ya chini.
Ndio.
Yeah, lakini ni vitu viwili tofauti, sisi tunaita mguu kifundo. Kwa nini tunasema hivyo ni mguu kifundo? Kwa sababu mguu ni wote kwa Kiswahili, lakini sisi kwa Kiingereza tunasema inahusisha foot na hii sehemu ya leg, ambayo hizo ndio utapata kuna hitilafu yake.
Asha, naona kama kuna nani hivi, kuna kitu ulikuwa unataka kuongea eh?
Kuhusiana na hili swala na kwa sababu kuna mtoto hata mimi nimemuona mtaani yuko hivyo, mpaka naona kama vile matege yake kama yamezidi sana, kumbe shida inaweza ikawa ni hiyo.
Shida inaweza ikawa ni hiyo, kwa sababu sehemu ya unyayo na sehemu ya juu ambayo ni tunaita ugoko vinakuwa havipo kwenye mlinganyo sahihi. Yaani ile axis inakuwa haipo sahihi. Kwa hiyo mtoto anakuwa kama na matege, na hata akifikia hatua ya kukanyaga anakuwa anakanyagia upande wa unyayo. Wewe unakanyagia unyayo wote, lakini kama tumeshawahi kuona watu wanakuwa wanavaa viatu nusu hivi, alafu anakanyagia unyayo.
Ndio, huwa naona.
Yes, zile ni athari ambazo zimetokana na mguu kifundo ambazo labda alikuwa nazo kipindi yuko mtoto, lakini hakupatiwa matibabu sahihi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuko hapa kuwaambia jamii mguu kifundo unatibika. Mtoto hapaswi kufikia hatua ya kwenda kwenye ulemavu.
Sawa, Dr.
Yeah.
Hoki, kabla tujafika kwenye kutibika, tuele sasa inasababishwa na nini, labda kuto kujiandaa, masuala ya mimba za utotoni labda, au vyakula, au labda unapopata ujauzito umeupata kwa ghafla, hata wewe mwenyewe hukutarajia. Yani tuelewe chanzo hasa ni nini.
Yeah. Hapo kidogo naweza nikasema kwa mpaka sasa hivi bado kidogo wataalamu na wanasayansi tuna shida sehemu, hatujapata sababu ya moja kwa moja. Je, huu mguu kifundo unasababishwa na nini? Tofauti na magonjwa mengine, labda mgongo wazi, unaweza ukasema mama anakuwa akiwa mjamzito anakuwa na upungufu wa madini fulani, au mtoto akiwa amezaliwa labda na shida ya matege tunasema na upungufu wa madini labda calcium au na nini. Lakini kwa mguu kifundo bado hatujapata sababu za moja kwa moja kwamba mtoto akiwa labda na vinasaba fulani anapelekea kupata mguu kifundo. Lakini kuna theory zinazosema ni kwamba katika familia kama mama alikuwa na mguu kifundo au baba, wazazi, kuna chance kubwa sana ya watoto pia kupata. Yeah. Yes, kwa hiyo ni theory, lakini unajua kisayansi lazima uprove kama hichi kitu kweli ni cha magonjwa ya kurithi au ni kitu ambacho cha upungufu wa lishe au la.
Ama la.
Kwa hiyo bado hatujapata sababu maalum.
Jamani, miaka yote hiyo tunaona watu, yani inakuwaje mnafeli na nyinyi ndo wataalamu?
Yani napata kama kuna kitu nataka kuongezea Hilda kwenye hilo.
Hilda.
Kuongezea kidogo hapo kwa Dr. Hoki, clubfoot tunasema ni idiopathic of unknown cause, kwa hiyo sababu haijajulikana, lakini alivyosema tunaweza kuhusisha na jenetikia, magonjwa ya kurithi, lakini pia na magonjwa mengine kama kichwa kikubwa, mgongo wazi. Watoto waliozaliwa na kichwa kikubwa pia wanaweza wakapata shida ya mguu kifundo, kichwa kikubwa ama mgongo wazi.
Sasa napata tabu kwamba bado haijajulikana Sababu ya mtoto kuzaliwa na mguu kifundo, japo umeeleza kwamba kama baba mama wana historia ya kuwa na hilo tatizo la mguu kifundo, kuna uwezekano wa mtoto kuzaliwa hivyo. Nawaza kwenye kuzuia ili itakuwa ni rahisi endapo sababu haijajulikana.
Mm.
Kwenye kuzuia inakuwa ni ngumu kabisa kwamba huwezi mtoto akawa tumboni ukasema kwamba tunatoa dawa fulani tunazuia asipate mguu kifundo.
Mm.
Lakini tunachoshukuru ni kwamba kuna matibabu ambayo akiyapata anapona kabisa na kurejea katika hali yake ya kawaida.
Mm. Mm.
Yeah. Yes.
Okay.
Yeah.
Ni matibabu sasa ya aina gani?
Matibabu tunayotumia yanaitwa Ponseti method, ambayo ndio tunaitumia kwa lugha ya kitaalamu, ambayo hii iligunduliwa na huyo ni Spanish American doctor, ambayo yanakuwa yana hatua mbili.
Mm.
Hatua ya kwanza inahusisha casting, ambayo tunasema tunafunga, mtaani wanasema muogo.
Yeah.
Tukisema muhogo tutaelewana zaidi.
Mm.
Yes.
Kwa hiyo huyu mtoto anakuwa anafunga muogo katika hatua kama nne.
Mm.
Kila baada ya wiki anakuwa anaenda anabadilisha. Ule muogo unafungaje? Kwa sababu ndani huu mguu unakuwa umeangalia ndani, umepinda kwa nyayo kwa kuelekea ndani. Kwa ule muogo unakuwa unafungwa kwa kuvuta huu mguu uje kwa nje, kupunguza ile force ambayo inaivuta kwenda ndani, kurudisha katika hali ya kawaida.
Haiumi mtoto akifanyiwa hivyo?
Na ndio maana tunafanya kwa hatua pole pole, sio kwamba unavuta tu ile moja kwa moja.
Mm.
Inafanyika kwa hatua fulani, kwa hatua fulani. Wakishajiridhisha wataalamu wa mazoezi tiba, kuna hatua inayofuata kabla ya kumalizia hatua ya mwisho ya muogo ambayo tunafanya upasuaji mdogo. Yaani ni mdogo sana, wala wazazi wasiogope wakasema, "Hey, kumbe kuna upasuaji tena."
Mm. Mm.
Hapana, yani ni kidogo sana. Nyuma ya kisigino kuna hii mtaani wanasema ukimkamata mwizi, ukimkata kule, kata kule nyuma.
Kata hii. Kwisha habari yake.
Eh, eh, eh.
Kwisha habari yake, atembei. Sasa pale sisi kwa mtoto tunaweka ganzi kidogo, tuna release kile, tunafanya upasuaji mdogo sana. Yaani ni kama kung'atwa na mbu tu. Chap! Ukisikia tu kasauti kamfanya pop, basi unajua ni tayari, unaona akiona kabisa kisigino kimerudi katika hali yake.
Mm.
Anafunga muogo wake wa hatua nyingine. Akitoka hapo, wataalamu wamemaliza hatua ya kufunga muogo, anaenda hatua ya pili ambayo tunaita bracing, ambayo hii atakuwa anavaa viatu. Sawa, kuna hatua ya kwanza ya kuvaa viatu, tunaomba radhi kwamba hatujaweza kuja
Mm.
Amjaja na viatu.
navyo.
Eh, eh.
Yes, lakini Hilda atanisaidia zaidi kuvielezea hivyo. Kwa atavaa vile viatu, akimaliza kuvaa viatu, kuna umri atakuwa anaenda.
Okay.
Kwa kuna muda atavaa viatu ambavyo vinakuwa vimeshikiliwa na kama chuma, ambavyo vinapush ile mguu, kama umeingia ndani unapeleka kushoto na mwingine kulia.
Mm.
Tunajaribu ku correct ile deformity, tunarekebisha ule ulemavu.
Ndio.
Akishafika katika umri ambao anaanza kutembea, atatoa vile viatu, atakuwa anavaa viatu.
Mm.
Yes. Kwa katika naomba Hilda hapo kidogo aweze kunisaidia kuendelea.
Ehe.
Asante Hoki. Kwa hiyo anavyosema Hoki, kuna viatu maalum. Hivi viatu mtoto baada tu ya kutoa POP ya mwisho atavivaa usiku na mchana kwa miezi 3 ya kwanza. Na baada ya hapo atavivaa usiku ama akiwa analala mchana, nap time, mpaka anapofikisha miaka 4 au 5.
Mm.
Ndio maana tunasema matibabu yetu tunaanza mapema, lakini yanachukua muda kidogo. Yana hatua kwa unabidi kuna hatua mzazi inabidi azifuate ili mtoto kuepukana kabisa na huo ulemavu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto anapoanza matibabu tunashauri aanze akiwa na umri mdogo, lakini baada ya kuona nyayo zimenyooka ni vizuri pia kuwasikiliza wataalamu wa afya na kuvaa kile kiatu mpaka anapofikisha miaka 4 ama 5 ya kipindi cha matibabu.
4. Yeah.
Mm.
Na laiti atakapoacha kuvaa kile kiatu kabla hajafikisha umri huo, huo ulemavu unajirudia.
Unarudi.
Ndio.
Sasa mimi jamani napata shida, yani jamani. Yani swali langu.
Yeah.
Umesema huu ugonjwa ni kama tuseme automatic.
Idiopathic, eh.
Eti jamani, si ni automatic?
Idiopathic. Yes, idiopathic.
Ehe, yani si kwa sababu ya
Bado sababu yake haijafahamika.
Sababu ya moja kwa moja haijajulikana.
sababu haijaeleweka. Ehe.
Yes.
Sasa dalili mama atazijuaje au baba atazijuaje?
Na ndio hivyo tulikuwa tunaelezea kwamba ataona ule mguu sehemu ya nyayo jinsi ulivyopinda kuingia ndani.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo ile akiona ile, akienda sehemu ambayo kuna wataalamu, hospitali zote hizi wakienda wakiangalia wataalamu wako trained, wakiona kabisa wanajua kwamba huu ni mguu kifundo.
Hmm. Ah.
Yeah.
Kwa hiyo huku kwenye unyayo kunakuwa kumedumbukia zaidi kuliko kawaida au unakunjika kuanzia hiki hapa kinaitwaje?
Ehe. Sehemu ya vidole.
Muonyeshe hichi kidude kimguu cha mfano.
Ataona vidole
Vya miguu.
Ingia ndani.
vimeingia ndani.
Ah.
Tukisema vimeingia ndani, mtu anaweza kusema vimeingia ndani wapi?
Wewe yeah,
Yaani kama anakuwa anakanyaga bati hivi.
Yes.
yes.
Kwa
Anakanyagia
Anakanyagia sehemu ya juu ya unyayo.
hivi mguu.
Yeah.
Ya juu ya unyayo.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo
Sasa mtoto mdogo sasa unaonaje na mtu bado mtoto hajaanza hata kutembea?
Si akizaliwa mguu unaona kilivyokaa kile kina nini?
unaona na ndio maana tunashauri matibabu. Unaweza kujiuliza matibabu yanaanza baada ya muda gani? Yaani wanashauri kwamba matibabu yaanze haraka sana. Yaani kama vile mtoto anavyozaliwa pale, hata kama kichwa bado hakijatoka. Yaani mkunga akiona tu miguu kwamba hii ni mguu kifundo, pale pale matibabu yaanze.
Wakunga wanayo hii elimu eh?
Wanajua, wataalamu wa afya wakiona wanajua.
Okay.
Maana si wanamkagua mtoto pale
Oh.
Yes, wanamkagua mtoto.
kumwangalia kuna shida gani.
Lakini sasa tunazungumza wale ambao wako sehemu ambayo hawana access hiyo. Yes, yani wafanye mapema sana kumleta. Kwa sababu ukichelewa kumleta, pia haya matibabu jinsi tunavyofunga muogo tunategemea miguu yake inakuwa bado flexible, inakuwa bado laini. Kwa inakuwa inaleta wepesi sana matibabu, na hii tunaweza kurekebisha kwa ubora zaidi.
Ndio.
Kwa ukimwacha mtoto akakuwa mkubwa miaka 3, 4, 5 ukasema ndio utamleta, it's too late.
It's too late. It's too late.
Yeah. Inawezekana ikafanyika, lakini sasa kuna ule ubora ambao ungetakiwa uwepo wakati wa kufanya matibabu kidogo inakuwa ni changamoto.
Sawa sawa. Yusuf, kuna kitu unataka kuuliza na Asha pia
Mimi nachotamani kuuliza ni huyu mzazi sasa au mlezi kwamba yeye anatakiwa kushiriki vipi katika kufanikisha matibabu ya huyu mtoto baada ya mtaalam kule kagundua kwamba bwana mtoto wako hapa inaonekana ana mguu kifundo.
ya mtoto. Sawa na Asha. Na Asha.
Na la kwangu ni inaonekana ni matibabu ya muda mrefu. Kuna kaupasuaji kidogo, kuna ogo, kuna viatu, gharama zake zikoje?
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Basi kabla hatujajibu, tutakaporejea na mimi nitakuwa na swali langu. Kwanza takwimu zikoje za hali ya ugonjwa wenyewe?
Tunaomba maswali yetu yajibiwe kwanza, afu hilo la kwako la takwimu.
Yaani no, vinaendana huko huko. Yaani tukijua hali ikoje tunaweza tunaingia Okay, good, sawa.
Yeah, hiyo akimaliza nitalijibu.
Asante Yusta. Kwanza matibabu ya mguu kifundo, mzazi yeye ni mshiriki mkubwa sana kwenye kutoa ya matibabu, kwa sababu yeye ndo anabidi amlete mtoto hospitalini, lakini pia afuatilie zile hatua zote za matibabu kwa kipindi chote kile cha matibabu. Kwa hiyo mchango wa mzazi ni mkubwa sana. Mzazi tunaweza tukasema ni mtoa huduma mwenzetu, kwa sababu tunavyofunga hogo pia inabidi aweze kulitunza lile hogo lisiingie maji, lisiingie mikojo,
Yeah.
Yeah.
kwa sababu lile hogo linavyofungwa inabidi akae nalo siku 7.
Okay.
Na ndani ya ile siku 7 kama litaingia maji, mikojo, inamaanisha litaharibika, na ndani ya hogo kule kuna joto, unaweza tukampelekea mtoto shida ya ngozi pia.
Itaharibika. Yes.
Kwa hiyo mchango wa kwanza wa mzazi ni kumwaisha mtoto kwenye matibabu haraka mara tu anapogundua ama anaposhauriwa na mtoa huduma wa afya kwamba mtoto wake amezaliwa na mguu kifundo, lakini pia ni kushirikiana na watoa huduma wa afya na kufuata yale maelekezo ya matibabu kipindi chote mtoto anapokuwa kwenye matibabu. Kwa hiyo mzazi ni
Okay. Mdau namba
mdau namba
Mdau namba
moja
1.
moja.
Yeah.
ya.
Bila mzazi huwezi ukafanya matibabu.
Ya, ni kweli.
Yeye ndo anakuletea mtoto hospitali, yeye ndo anakaa naye nyumbani, yeye ndo anaona mabadiliko yote yanayotokea. Yeah.
Sawa sawa, sawa sawa.
Yes, na ndo maana yeah.
Asha aliuliza gharama zake.
Gharama kwanza, tuanze kuishukuru serikali. Mtoto chini ya umri wa miaka 5 anapewa matibabu bure.
Bure.
Hiyo ni kauli mbiu yes.
Pamoja na huu ugonjwa wa
Yes.
Mtoto yoyote aliye chini ya umri wa miaka 5, kauli mbiu ya serikali anapewa matibabu bure.
mguu kifundo. Okay.
Lakini pia tuna dona, mdau ambaye anasaidia katika kutoa matibabu haya ya mguu kifundo, akishirikiana na MDH, anaitwa Miracle Fit.
Fundo.
Kwa hiyo anahakikisha hatua zile za matibabu, hatua za ogo pamoja na hatua ya kiatu inatolewa bure kwa huyu mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 5.
Sawa sawa, sawa sawa.
Yeah.
Mimi niliuliza takwimu. Kwani ni tatizo kubwa maana hapa mimi naona kama nisha panic. Yaani tuko ulivyoniambia, yani mimi kweli sijapenda.
700 mpaka 800.
Yaani tuko ulivyoniambia kwamba yani hamjui chanzo, sisi tutaishije jamani?
Yani katika takwimu wanasema katika vizazi 700 mpaka 800 kuna uwezekano wa mtoto mmoja akazaliwa akiwa na tatizo la mguu kifundo.
Yes, yeah. Kwa hiyo
Kwa hiyo sio tatizo kubwa.
Ni tatizo kubwa.
ni
Kwa hiyo anasema katika kila vizazi hai 700 mpaka 800 mtoto mmoja anazaliwa na mguu kifundo, lakini kwa Tanzania inakadiriwa watoto kati ya 2800 wanazaliwa na mguu kifundo kwa mwaka.
800
Kwa mwaka.
kwa mwaka.
Kwa hiyo ni changamoto.
Ni tatizo kubwa. Unaweza ukahisi kwa nini hao wadau MDH wanajaribu kutoa elimu na kulifanya hili jambo liwe la kitaifa. Kwa sababu wengi mtaani kuna misinformation sana, kuna taarifa nyingi zisizo sahihi ambazo zinapelekea watu kutowaleta watoto katika kupata matibabu. Wengine wanaamini imani za kishirikina. Yeah, wengine wanaamini labda hili ndo ulemavu hautibiki moja kwa moja.
Ndio.
Lakini kupitia hii elimu tunayotoa, kupitia wadau na hili jambo limefanywa kuwa la kitaifa na ni bure. Kwa hiyo watu wasiogope, wamama wasiogope, walete watoto waweze kupata matibabu.
Yeah. Watibiwe. Lakini ndio kama ulivyosema ni chini ya miaka mingapi?
Yes. Yeah.
Mtoto chini ya miaka mingapi inaweza kawa hajachelewa?
Au hilo la mguu kifundo la
La mguu kifundo na
Mtoto anaweza akatibiwa mpaka anafikisha miaka 5, 6, though haitokuwa tena ile operation ndogo kama alivyosema Dr. Hoki. Operation itakuwa kubwa.
itakuwa kubwa
Matibabu
kwa kadri anavyokuwa.
zaidi.
kadri anavyokuwa, matibabu yatakuwa tofauti.
Tofauti.
Maana tunashauri mzazi jitahidi kumwesha mtoto hospitali chini ya umri wa miaka 2. Ikiwa chini ya umri wa mwaka mmoja inakuwa nzuri zaidi kwa sababu zile milestone, ukuaji wa mtoto, kwa mfano kufikia hatua ya kutembea inakuwa bado.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa rahisi kumfunga hogo na kumaliza hatua za matibabu kabla hajaanza kusimama na kutembea.
Yes.
Sawa.
Tunashauri matibabu yaanze siku 0.
Kwani okay.
Usichelewe, siku 0.
Sawa sawa.
Yes, yes.
Kwani kuna shida nyingine itakayoambatana na hiyo
Endapo mtoto asipotibiwa.
asipotibiwa mapema?
Yes. Kwanza yani shida ambayo itakuwa inaonekana moja kwa moja, huyu mtoto akija kuwa mkubwa atapunguza ule ufanisi wake, ubora wake. Atakuwa amenyimwa fursa nyingi sana. Huyu mtoto kama alikuwa anataka kuwa mwanamichezo, hawezi. Yes, huyu mtoto kama alikuwa anataka kushiriki jeshini wapi, sehemu zozote ambazo atakuwa hawezi, kwa sababu atakuwa hana ufanisi wa mguu wake katika 100% kama mimi na wewe ambavyo.
Oh, good. Oh yeah.
Yes,
Na wakati kuwa mwanariadha.
Mwanariadha.
mwanariadha na nini. Kwa hiyo tutakuwa tumezizima ndoto za huyu mtoto. Na kati hiki kitu sio ulemavu. Mguu kifundo sio ulemavu wa kudumu. Ni tatizo la muda mfupi ambalo ukipata matibabu ndani ya miaka 5 unakuwa umepona. Lakini changamoto tunakutana nayo ni uvumilivu. Sister Dada Rita, Yusta, Asha, watu hawana uvumilivu.
Ndio hilo nataka niulize.
Atamleta mtoto, mpatie matibabu katika hatua za kwanza, atakaa baada ya muda ikifikia hatua ya viatu na nini, amepotea mtoto.
Ni?
Yes.
Huyo mzazi is she serious jamani?
Naam.
Ipo, yani ni kuna mifano hai mingi sana.
Ha?
Yes, inabidi
Kwamba amechoka.
Aji tena hamleti.
yeah, anaweza simlete au akamleta, tatizo likawa limejirudia tena. Kumbuka huu mguu kifundo ukiacha matibabu na kuvaa viatu ina relapse, inarudi.
Yaani kuna awamu kuvuka.
Yes, ndio maana sisi tunahakikisha mpaka anaanza kutembea. Yani kuna hatua tukifika tunasema hapa sasa haiwezi kujirudia. Yes, yeah.
Okay.
Kwa ndio maana tunawaomba sana wamama. Mara nyingi tunakutana na wamama ndio wanawaleta watoto, wasikate tamaa. Mguu kifundo sio ulemavu wa kudumu. Mguu kifundo unatibika.
Sawa sawa.
Wapo wadau ambao wamejitolea sasa hivi, MDH na wengine.
Asante.
Yes.
Sasa swali langu lingine ambalo nataka nifahamu mimi. Mmesema inaweza katokea kwa mguu mmoja au miguu yote miwili. Yaani inakuwaje hapo? Tusaidie. Kwa nini au ni majaliwa tu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe?
Inatokea tu, ni majaliwa tu ya Mwenyezi Mungu. Unaweza mtoto akazaliwa na miguu yote imeathirika ama ikazaliwa na mguu mmoja umeathirika.
Okay.
Kwa hiyo hakuna, kama tulivyosema, hakuna sababu ya mguu kifundo, lakini pia hakuna sababu kwa nini mtoto atazaliwa na mguu mmoja umeathirika ama miguu yote imeathirika.
Sawa sawa.
Yes. Yeah.
Wito kwa jamii na serikali kwa ujumla kuhusiana na mguu kifundo.
Kwa kweli. Dokta.
Kila mtu amjibuia mwenzie mjinga.
Eti Ida.
Maliza, mimi nitamaliza.
Yeah.
Mimi ni kama nilivyosema, natoa wito kwa wazazi kuwaleta watoto kupata matibabu. Matibabu ni bure katika hospitali zote za serikali.
Okay.
Yeah.
Yeah, katika ngazi zote.
Kwa kweli yani kama ni hivyo, yani mzazi hamna haja hiyo.
Yes, wawalete. Sawa, kuna muda wazazi kama mzazi ameshindwa hata nauli anaweza kasaidiwa. Jinsi gani watu walivyo tayari kujitoa.
Okay.
Wow.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tuko nao pamoja. Yes, na pia natoa wito kwa wadau wengine ambao wanatoa matibabu ya hawa watoto.
Sawa sawa.
Naam.
Yes, wajitokeze kuwatibu hawa watoto kwa sababu hizi ndio baraka zenyewe.
Wajitokeze kwa wingi. Yeah, narejesha kwa jamii.
Yeah. Yes.
Yeah.
Kwanza mimi nipende kuishukuru serikali pamoja na Miracle Feet ambao ndo dona wanaosaidia matibabu ya mguu kifundo, lakini pia nitoe wito kwa jamii. Kwanza tuache kuwatenga. Hao watoto wanapitia sana stigma, wanatengwa, wanashindwa wakifikia umri wa miaka 5 wanashindwa kuattend shule kutokana na hiyo shida waliozaliwa nayo. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii kutokuwatenga, lakini kuona hii shida, wakiona watoto wenye hii shida waweze kuwasaidia na kuwatuma katika zile hospitali ambazo zinatoa matibabu haya.
Kusaidia matibabu.
Kama alivyosema Hoki, hospitali zote za rufaa za serikali, na sasa hivi tunashuka kwenye hospitali za wilaya pamoja na hospitali ya taifa MOI, haya matibabu yanapatikana. Na NGO,
Kuna wadau pia wanajitolea pia kusaidia.
wadau wengine tofauti tofauti wanajihusisha kusaidia kutoa matibabu ya mguu kifundo.
Tunakushukuru sana Hilda.
Yeah.
Shukran sana Hilda. Asante sana Hoki. Yeah.
Tunawashukuru sana dada Rita, Yusta, Asha.
Mmetupa elimu kwa kweli, ilikuwa mimi nilikuwa sijui kabisa kuhusiana na mguu kifundo.
Hata mimi binafsi.
Watu wanaiona mtaani lakini wanashindwa kujua hii ni nini.
Mimi najua tu ni matege tu, yani hivyo.
Yeah.
Kumbe ni changamoto ambayo ukiwahi mapema swala
Yes. Yeah,
Na ile
linaweza
inatibika.
mtoto mimi kuna mmoja nimemwona yani ametembea mpaka ile sehemu imekuwa kama sugu, yani pamekuwa pagumu mpaka pametengeneza weusi,
likatatulika.
Yes.
unaanza kuota kama vinywele nywele.
Wako wengi sana mtaani.
Wako wengi sana.
Yeah.
Mwili unakuwa tayari umeshakuwa katika hiyo hali yeah.
Ndio. Jamani, jamani, jamani. Jamani. Usimfungie ndani huyo mtoto.
Oh yeah.
Hajarogwa. Si unaelewa vizuri.
Yeah.
Yeah.
Mpeleke hospitali, na wamezungumza hapo hospitali zile za rufaa. Ukiona huku vizahanati hawaelewi, changamka, nenda hospitali za rufaa, mtoto wako apambanie ndoto zake.
Kabisa.
Kila mzazi anapenda kuona mtoto wake akiwa katika hali nzuri. Jamani, hem tuacheni hizo habari.
Yeah.